Tulivu kabisa ya tarehe 6 mwezi wa kwanza 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti hili la Habari Leo likipambwa na habari kubwa nzuri nzuri kwa siku ya leo Jumapili, ambapo gazeti hili linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema OCMC afurahia kiwango la ndege KMKM hakuna mbabe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Djokovic achapwa na kibonde, habari kamili katika ukurasa wa 22. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga wapania ubingwa wa Mapinduzi, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Man United yaendeleza ushindi katika lile kombe la FA ikiwa imefanya vizuri chini ya Ole Gunnar Solskjaer, ikiwa hadi sasa imecheza mechi 4 za ligi kuu ya Uingereza bila kupoteza na michezo mingine ya FA bila kupoteza, tofauti ilivyokuwa kwa mbele ya au chini ya Mourinho. Tukiachana gazeti hili la Habari Leo, tutazame gazeti jingine ambalo ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inasema Simba Sports Club hesabu kimataifa zaidi, lengo kuhakikisha wanamaliza Algeria taifa. OCMC afunguka akijaribu silaha Mapinduzi Cup. Na habari nyingine katika gazeti hii inasema Yanga yatamba ubingwa ni wao, ni ubingwa ule wa kombe la Mapinduzi Cup 2019 huko Zanzibar, michuano ambayo sasa inaendelea katika hatua ya makundi. Habari nyingine katika gazeti inasema Maradona alazwa hospitali Argentina. Habari kamili katika ukurasa wa 29. Ni gazeti la Nipashe Jumapili likiwa limepambwa na habari hizo tatu kubwa katika ukurasa wake wa mwisho wa habari za michezo na burudani. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Himid Mao awapa Simba siri za Al Ahly. Ni Mtanzania anayecheza soka la kulipwa huko nchini Misri katika timu ya Petrojet. Amewapa Simba siri za Al Ahly ambao ni wapinzani wa Simba katika kundi D katika michuano ile ya kombe la CAF Champions League. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba KMKM za kumbushia ligi ya Muungano. Enzi hizo wakati za Tanzania bara na enzi hizo wakati ikiwepo ligi ya Muungano ambapo ilikuwa akipatikana mshindi ndiye anayewakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho, lakini sasa kombe hilo halipo tena na kilichobakia kwa sasa ni kombe tu hilo la Mapinduzi ambapo mshindi haendi popote. Habari nyingine katika gazeti nasema Mbao Alliance waoneana haya. Ni gazeti la Mwananchi Jumapili tarehe 6 mwezi wa kwanza 2019 likiwa limepambwa na habari kubwa hizo katika gazeti hili. Na tukiachana gazeti hili la Mwananchi, tutazame gazeti jingine ambalo ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba kuendeleza msako kuishukia KMKM leo, Mbelgiji asema hawana mpango wa kuacha kitu. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Liverpool yampoza Guardiola FA. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti inasema kombe la FA leo ni Manchester City versus Rotherham saa 11 kamili jioni, QPR na Leeds United saa 11 kamili jioni, na Fulham ikicheza na Oldham muda huo huo wa saa 11 jioni ya leo Jumapili. Gazeti jingine, gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema leo ndio leo, Simba na KMKM. Ni michuano ya Mapinduzi Cup huko Zanzibar, ambapo Simba leo itakutana na KMKM baada ya Yanga yenyewe kumalizana jana na Azam, ambapo Yanga iliishia kwa kuambulia kichapo cha magoli 3-0. Ajibu ampiga bao striker wa Simba. Ajibu amempiga bao striker wa Simba yupi? Basi nunua gazeti lako hili la Tanzanite uweze kujua kwa undani zaidi ni mshambuliaji gani wa Simba Ambaye amepigwa bao na ajibu. Zahera asema na watamani Chama, Kagere, Boko. Ni kocha wa Dar es Salaam Young Africans akiwa anatamani wachezaji wa Simba ambao ni Chama, Kagere na Boko kwamba angetamani kuwa wakikuwa wanacheza katika timu yake. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ni gazeti Dimba. Gazeti Dimba linapambwa na habari kubwa inasema Simba wazima umafia wa Waarabu Zenji, yashtukia mashushushu wa Algeria. Na habari nyingine katika gazeti nasema hat-trick yampandisha mzuka kocha Zahera. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Dimba Jumapili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam yainyoosha Yanga 3-0 Mapinduzi. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba Jumapili. Na habari nyingine katika gazeti nasema vigogo Simba wateta na Mo vigogo Simba wateta na Mo kuwamaliza Waarabu. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Dimba Jumapili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lukaku atupia tena Man United ikipeta. Lukaku atupia tena Man United ikipeta FA. Habari kamili katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti hili la Dimba Jumapili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji ataka rekodi kwa KMKM. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lipuli waifanyia kitu mbaya Coastal Union. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa 4, katika ukurasa wa 14 Hurrem Sultan apata pigo jingine, mwanawe atoweka. Habari kamili katika ukurasa wa 14 ni katika tamthilia ile ya Sultan ndani ya Azam TV. Na gazeti la Dimba Jumapili likiwa katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na habari hizo kubwa, na ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema wanapiga tu, Lukaku atupia tena Man U ikipeta FA. Lukaku atupia tena Man U ikipeta FA. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Masoni anasema Arnautovic ndiye chaguo sahihi Chelsea, si Wilson. Basi kujua zaidi nunua gazeti lako hili la Jumapili tarehe 6 mwezi wa kwanza 2019 ambalo ni gazeti Dimba, uweze kujua kwa undani zaidi wanasema namna gani, wanasema nini. Na gazeti jingine mahususi ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kiburi cha Aussems cha ibeba Simba kwa Waarabu. Kiburi cha Aussems cha ibeba Simba kwa Waarabu. Kombe la FA leo Jumapili, Man City versus Rotherham saa 11 kamili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera aingia anga za wababe. Ni anga zipi hizo za wababe? Nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Unai Emery haachi kitu. Na habari nyingine inasema Kagere Boko kama kawa tu. Habari nyingine nasema kombe la mapinduzi KMKM versus Simba leo Jumapili saa 2:15 usiku katika uwanja wa Amani. Na habari nyingine nasema Chirwa agoma kushangilia mabao kisa watoto. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti Jumapili tarehe 6 mwezi wa kwanza 2019. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema show za Ole noma, Solskjaer aliongoza United kushinda kwenye mechi nne za ligi kuu England na moja ya kombe la FA. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za mastaa majuu, Unai Emery akaribia kumnasa Suarez wa Barcelona. Hii ni katika ukurasa wa 7, kwa ni tetesi za mastaa majuu. Tetesi za mastaa majuu ukurasa wa 7, Emery akaribia kumnasa Suarez wa Barcelona. Basi gazeti hili ndio linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, lakini kabla tujafunga, basi tutazame zile kurasa zenye katuni kwa siku ya leo Jumapili zinasemaje. Gazeti la kwanza ni gazeti Dimba lenyewe likiwa na katuni ya kijiwe chetu. Hii katuni ya kijiwe chetu kuna jamaa wawili hapa wanazungumza, wamevaa mahirizirizi yao, wanasema, wa kwanza anasema Hapo ndio sawa sasa, kila mmoja amepasuka. Huyu jamaa anamjibu anasema, muone huendi mbinguni, muone huendi mbinguni, ndicho kijibu. Lakini hii ni ile watani wa jadi kwamba kila mmoja sasa ameweza kupigwa baada ya kusema kwamba kuna wengine hawajafungwa mpaka leo. Ndio hivyo kwamba sasa wameweza kufungika. Ndio katuni inasema kuwa hapo sawa sasa, kila mmoja amepasuka. Jamaa anamwambia huendi mbinguni. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania, katuni hii ya Wakudata. Wakudata bwana amedata kweli kweli, kama kawaida yake yeye anakuwa na vituko vingi. Yuko baa akiwa na mrembo wake. Huyu mrembo anamwambiaje? Tatizo hujui kuchagua, ni baa gani hii sasa? Wakudata yeye anajibu anamwambia, sio jua hata wewe ni chaguo langu. Huyu mwanadada anajibu anamwambia, kwa hiyo mimi mbaya? Wakudata anamwambia, kwani mimi nimesema? Anauliza tena, kwani mimi nimesemaje? Basi huyu ni Wakudata akiwa na maneno yake yawe kama kawaida yake. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na magazeti kila siku asubuhi, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumapili njema.